Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Jambo la pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata alama moja muhimu sana. Alama moja muhimu sana tumepata katika uwanja wa nyumbani siku ya leo. Ukiangalia kundi lilivyo na aina ya mechi ilivyokuwa, uzito ambao yuko nao Ahly, ukipata pointi moja maana yake umepata pointi ya muhimu, pointi ya thamani. Kauli yangu ya mwisho ambayo niliwaambia atakayebahatika kumfunga Ahly kwenye hili kundi letu, aidha kwake au kwao, huyo mtu ana chance ya kwenda quarter final kwa 70%.
Lakini nimeshika mic mikono miwili.
Leo mmeshuhudia ilivyokuwa ngumu kupata pointi tatu mbele ya Al Ahly. Tumechukua pointi moja, hesabu ziko wazi, imebakia kwetu katika michezo miwili iliyokuwa mbele kwenda kupambana kupata matokeo ya kutupeleka hatua robo finali. Kila mwana Yanga aliyekuja leo hapa ameridhika, na tunaamini tunazo dakika 180. Dakika 90 za kwanza zitapigwa Rabat kule Morocco. Tunakwenda kucheza na FAR wakiwa hawana mashabiki, ni game ya maamuzi, tunakwenda kuicheza pale inshallah tarehe 7. Baada ya hapo tuna mechi ya mwisho nyumbani dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na chama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, leo tumepata pointi muhimu. Ni jukumu la players sasa kujiinua na kwenda kupambana kwa jasho lote kwenye mechi mbili za mwisho tuweze kuimprove kwenda robo finali.
Matokeo haya ya leo kuna namna yoyote yamenyong'onyesha katika safari zenu za kupiga kwenda robo finali?
Unapocheza nyumbani, wazo la kwanza ni kupata pointi tatu. Unapocheza nyumbani dhidi ya Al Ahly, ukipata pointi moja unasema alhamdulillah. Ndio kuna kucheza nyumbani unacheza na mtu yoyote tu kawaida kawaida. Lakini unapocheza nyumbani afu unacheza na Al Ahly, una aim point tatu, lakini ukipata moja unatakiwa ushukuru. Ni watu ambao wapo kwenye daraja kubwa, wana wachezaji wenye quality kubwa, wanaweza kucheza game katika mazingira yenyewe mkaona ya kawaida, lakini wachezaji wao kubwa wanaweza kuwasaidia kuhukumu baadhi ya matukio. Kwa hiyo tupongeze sana players wetu na naamini hakuna aliyeondoka leo kichwa chini. Yes, inaumiza kutokutumia home ground advantage, lakini mpinzani akiwa Ahly unapata pointi moja, unaondoka ukiwa kichwa juu ukiamini safari ya kwenda kupambana mbele bado ipo.
Ali, Yanga imefunga usajili na imemtambulisha mchezaji wa mwisho. Tumtarajia kwenye mechi ijayo.
Yes, kwa mujibu wa taratibu na kanuni ana qualify kucheza mchezo unaofuatia. Kwa hiyo itabakia kwa mwalimu kuangalia logistics zake, training zake, kama anaweza kutumika kwenye mechi dhidi ya FAR Rabat. Lakini kikanuni, taratibu, ana qualify kabisa kucheza mchezo huo.
Ali Damaro, kabla ya mchezo wa leo kuna baadhi ya maneno nafikiri hata wewe uliyaona.
Baadhi ya maneno Farahani hajui mpira maana yake. Farahani sometimes sio inakuwaje naye wakati mwingine. Kuna wakati unajua zaita za huyu
Unahisi leo amemjibu ipasavyo?
Amna, Damaro hawezi kumjibu Farahani, ni mtu mdogo sana mno kwenye mpira. Yaani Damaro aingie kucheza na Al Ahly amjibu Farahani, ni mtu mdogo mno. Hii ni kiwango chake cha kawaida na lazima tufahamu. Damaro ameingia dirisha hili dogo, ana session chache uwanja wa mazoezi na wenzake. Kwa hivyo anavyocheza bado anaendelea kujitafuta kuingia kwenye chemistry nzima ya timu. Kwa hiyo tunampongeza na tunaamini ana nafasi ya kuimprove zaidi, kuendelea kuimarisha eneo la kiungo la ulinzi.
Maana sisi tulikuwa tunaongea na Waarabu pale wa Ahli. Tukawauliza katika vita ya FAR Rabat na Young Africans nani mnatamani apite? Wakasema wanatamani kumuona Young Africans. Tukamuuliza kwa nini? Wakasema wana timu nzuri. Mwenyekiti, wewe unaunga mkono hicho jamaa walichokisema?
Wao unajua Waarabu si unajua wanapigishana shoti au sisi tunawaelewa, lakini muhimu sisi focus yetu ni mechi ya Morocco, ni mechi ya maamuzi. Mechi ya Morocco kila tokeo lina hatima yake. Ukipata sare ina hatima yake, ukipoteza kwa idadi kubwa ya magoli ina hatima yake, ukishinda ina hatima yake. Kwa mechi ya FAR Rabat ina kila result. Mechi dakika 90 inamalizika. Yaani mechi imeisha, unachokipata kina hatima ya kundi lako. Kifungwa goli zaidi ya 2, 3, tayari kuna hatima nyingine kwenye kundi lako. Ukifungwa goli moja kuna hatima nyingine. Ukipata sare kuna hatima nyingine. Ukishinda kuna hatima nyingine. Kwa hiyo ni mechi muhimu kweli kweli.
Kwenye mahesabu yenu nyinyi kwenye mahesabu yenu mnatazamia nini sasa katika mchezo wa kule Morocco?
Mechi ya FAR Rabat. Sisi tuna mechi mbili na hiyo mechi tunakwenda kupambana kupata matokeo mazuri. Tukishinda alhamdulillah, tukipata sare alhamdulillah. Sasa tutakuwa na mechi ya mwisho nyumbani. Lakini mechi ya FAR Rabat ndio kama fainali kwetu pale Morocco.
Lakini wana mechi wao kwa wao FAR Rabat na JS Kabylie. Ni dua zenu vipi?
Sasa kwenye kundi letu ukianza mambo ya dua unachelewa. Unatakiwa upige hesabu zako. Wao watajua wenyewe.
Kwa hapa ni kucheza na mahesabu yako tu.
Yaani wao leo hata wakifungana vipi bado mechi yetu itakuwa muhimu ya FAR Rabat.
Ali, kocha alimtoa Okello akaingia Izra, akimaanisha kutaka hata hiyo alama moja. Mna uhakika gani kwamba wapinzani wenu hawawezi kupata alama mbele ya Ahly?
No, ali switch sio kuja kudefend.
Alicheza na back 3 akamleta Pacome kucheza na Dube katikati. Kwa ni 3-5-2 ambao ni offensive pia system wakati mwingine. Kwa hiyo imeshindikana kwenye hesabu hizo, tumepata alama moja. Hao FAR Rabat wana mechi ya mwisho na Ahly watakuwa Misri, lakini wao wanaweza wakaenda Misri wakawa wamesha qualify kama watafunga si goli nyingi kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo nakwambia mechi ya Morocco ni mechi ya kimahesabu kidogo, very tricky. Lazima tuende kwa akili kubwa, kwa tahadhari kubwa ili tuweze kuwa na uhai kwenye mechi ya mwisho hapa nyumbani.